Asante sana kwa kuendelea kuitazama Nyaku TV. Leo ninataka twende hatua kwa hatua nikakuelekeze namna gani ambavyo unaweza ukafanya scratch taratibu kabisa, ili basi na wewe uendelee kuwa master kwenye hii kitu. Kumbuka, kama bado hujasubscribe kwenye Nyaku TV, hebu fanya kusubscribe hapo, alafu bonyeze alama ya kengele ili basi kila video nitakayokuwa naiweka kwenye YouTube channel ya Nyaku TV uwe unaipata kiurahisi. Leo nataka tukaelekezane taratibu kwa sababu nimekuwa napokea maswali mengi sana kuhusiana na kuscratch. Tukaelekezane ni namna gani, mbinu gani ambazo unaweza ukafanya ili uweze kuweza kuscratch, kwa sababu kuseti button ya scratch ni jambo lingine, lakini kuscratch pia ni jambo lingine. Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba unatakiwa ufungue Virtualdj yako kama hivi. Leo nitakupa mbinu moja ambayo itakusaidia wewe kuanza kujifunza kuscratch taratibu kwa kutumia button ya laptop yako, au kama ni computer desktop unatumia, unaweza ukatumia desktop yako. Lakini nisikilize vizuri na ufuatishe maelekezo na ufanye mazoezi, kwa sababu hakuna muujiza kwenye hili. Muujiza upo kwenye wewe kufanya mazoezi. Ukishazoea na afu ukajua, basi kwako inakuwa rahisi zaidi. Leo nitatumia nyimbo moja hii hapa. Sitaki kuitaja kwa jina kwa sababu majina yanafanana, kuzuia hiyo masuala ya copyright na vitu kama hivyo. Na nitatumia biti hii hapa. Kwa hiyo kabla huja scratch, hakikisha jifunze kwanza kuscratch nyimbo moja hiyo hiyo ukiwa umeweka na nyimbo nyingine inayofanana. Kwa hiyo tutaanza hapa kukuelekeza kwa kuscratch kwa nyimbo moja baada ya kuwa umesha seti button ya kuscratch. Tazama hapa vizuri. Kabla huja scratch, huku juu tazama. Huku juu kuna mawimbi ambayo unayaona haya. Haya mawimbi ambayo yanachomoza juu ndo ambayo unaweza ukascratch kwa lugha rahisi kabisa. Maana kwenye haya mawimbi, au kwa Kiingereza wanasema wave, kuna wave ambazo zinaonesha hii ni kiki, hii ni snare na vitu vinavyofanana na hivyo. Wale wataalamu wa mziki watakuwa wanaelewa. Sasa hakikisha kwenye nyimbo yako, kama unataka kuscratch kwa wewe ambao unaanza, tafuta haya mawimbi ya juu. Sio lazima liwe hili la hapa mwanzo, unaweza ukaenda hata hili la pili, kikubwa tu liwe juu kama hivi. Ukishafika hapo bonyeza C, yani hapo utakuwa una Q kwa maana ya wapi unataka kuanza kuscratch, utabonyeza C. Ukibonyeza tu C kuna kamstari katakuwepo hapo. Kwa hiyo nikifanya hivi unaweza ukaona kuna kamstari kameshajiweka hapo. Hako kanamaanisha kwamba nime Q, yani hapo ndo nitakapoanzia. Kwa hiyo nikibonyeza C kwenye sehemu nyingine ambayo sio ya mawimbi itahama ule mstari kabla sijaanza kuplay. Kwa hiyo lengo langu nataka nianzie hapa. Kwa hiyo nitaweka hapa alafu nitabonyeza C. Kale kamstari kataniwekea alama hapo. Kwa hiyo endapo nitabonyeza C kwa mara ya kwanza, maana yake nyimbo yangu itaanza kuimba kwa kuanzia hapo kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukasikia hapo pale nilipoweka C. Kwa mfano labda niweke C hapa mwanzo. Kuna mtu anaweza akajiuliza kwa nini umeanzia hapo. Nikiweka hapa mwanzo alafu nikabonyeza C, ule mstari wangu utahama. Kwa hiyo nikibonyeza tena C itaanzia nyimbo yangu hapo. Nabonyeza C bila kuiachia. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo nikibonyeza C siachii, nikiachia nyimbo ina stop, yani maana yake hapo ni cue and stop. Ukibonyeza inaendelea kulia. Na bonyeza tena C. Kwa hiyo naweza nikasema hapo ndo napotaka ianzie hapo. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo naweza nikaanza kama nimesha set scratch, nikibonyeza M ita scratch kwenda mbele na kurudi nyuma. Kwa hiyo leo nakuelekeza kwa utaratibu kabisa. M nabonyeza naachia. Angalia hiyo spidi, au niseme angalia hiyo kasi ambayo naitumia. Nabonyeza alafu naachia ili kupata ile ladha ya kusikia kitu kikiwa kina scratch. Kwa hiyo hapo nimebonyeza moja naachia, moja naachia. Naweza nikabonyeza kwa haraka haraka. Kwa hiyo nikibonyeza labda kwa staili fulani, labda mara tatu, utasikia kuchu kuchu kuchu. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo naweza nika scratch. Sasa baada ya kufanya hivyo, manake nabonyeza C alafu naachia kwa kusikiliza huo mziki unaimbaje, alafu utaenda kuishia wapi ili mimi nibonyeze scratch. Sikiliza vizuri hapa. Unaweza ukaona hapo kwamba nabonyeza C, ikifika mahali fulani naachia C, nabonyeza M naachia, alafu ina stop. Kwa hiyo naweza nikaanza taratibu tu, au naweza nikafanya hivi.
Kwa hiyo ni aina ya scratch. Kwa hiyo unatakiwa uende hivi taratibu mpaka baadaye uweze kuja kuwa umezoea kabisa kwamba unajua nikibonyeza C maana itaanza ni itapiga ile kiki pap, alafu ita scratch. Kwamba nitapiga ile kiki, nyimbo itaanza kuimba. Kwa hiyo nikija kwenye scratch nachanganya, naachia. Kwa hiyo wewe unaweza ukaanza kujifunza hii hapa, unabonyeza C, alafu unabonyeza button ya scratch, unabonyeza unaachia. Kwa hiyo ukienda kwa namna hii, baadaye sasa ndo utakuja kuwa unaweka nyimbo nyingine. Mfano nyimbo ile ile unarudia kwa nyimbo ile ile, unaweka kwenye deki ya pili na yenyewe unaisogeza pale mwanzo, unabonyeza ile C kuweka alama, alafu unaweza ukaanza. Baada ya kuwa umeshazoea hiyo, unaweza ukalupu sehemu moja. Kwa mfano na lupu hapa kwa 8. Kulupu nafikiri utakuwa unaelewa kwamba nyimbo hiyo inajirudia pale pale. Alafu baada ya kulupu huku nikiplay na play kwenye hii deki nyekundu sasa, na play kwenye deki nyekundu, utabonyeza B alafu nita play kwa sababu imelupu. Nisikilize vizuri, baada ya kuwa nimelupu kama hivi, nitabonyeza deki ya pili ambayo nataka kuscratch. Kwa hiyo nikipandisha hii juu hivi, alafu nitaanza kuscratch. Kwa hiyo hapa najaribu kukuonesha nyimbo ni hiyo hiyo moja, ila hatua ya kwanza usikimbilie tu kutaka kuscratch nyimbo moja kwenda kwenye nyimbo nyingine. Hebu jaribu kufuatisha hayo mawimbi ambayo utakuwa unataka kuscratch. Jaribu kufuatisha hayo mawimbi moja baada ya lingine kwa nyimbo hiyo hiyo moja, kwamba utabonyeza. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kuwa mzoefu utaona vidole vyako vinakuwa vyepesi, unaweza ukabonyeza haraka haraka hii M. Kwa hiyo mimi nimeseti M kwa ajili ya kuscratch na C kulingana na vidole vyangu ambavyo naona nitakavyovitumia. Kwa hiyo ni rahisi kabisa. Ukishazoea hii, maana yake unaanza kufanya mazoezi taratibu. Nyimbo hiyo hiyo unailupu upande wa pili kama ambavyo unaweza ukatazama, alafu upande wa mwingine ndo una scratch kama hivi. Tazama hapa. Okay, hivi ndivyo ambavyo unaweza ukafanya mazoezi mara kwa mara. Utajikuta tu mwisho wa siku unaweza ukafanya scratch vizuri, lakini kikubwa zaidi ni wewe kufanya mazoezi na kurudia rudia. Kwa hiyo utajikuta utatoka kwenye nyimbo hii moja utaenda kwenye nyimbo nyingine. Kwa hiyo nataka ufanyie mazoezi hili kwanza, alafu then kipindi kijacho nitakuletea namna gani unaweza ukascratch nyimbo moja, alafu kwa kuweka nyimbo nyingine tofauti na ile ambayo inaimba. Mimi naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru. Kama utakuwa una swali, lakini pia kama utakuwa unahitaji kupata maelekezo zaidi, unaweza ukanicheki kupitia namba ya simu 0756 72 31 72. Hii ndio namba yangu ambayo unaweza ukanicheki nayo hapo, ili basi mwisho wa siku uweze basi kujifunza pia zaidi na zaidi. Asante sana kwa kuwa rafiki wa kweli. Niseme tu unaweza pia ukanifuata kwenye Instagram kwa kuandika Nyaku TV, au pia unaweza ukanicheki kwenye Instagram kwa kuandika Nyaku Media Production. Namba yangu ya simu ni hii hapa 0756 72 31 72.